Faida ichukue, faida ichukue. Hii faida mimi mwenyewe kwa sijui, nimeijua nilipofanya muraja hapa, na wewe huenda huijui. Isikilize. Kila kitu ambacho umekimpa mchumba wako kwa sababu ya ndoa, mkiachana kurudishia nacho. Sawa. Kila kitu ambacho ulimpa mchumba wako kwa sababu ya ndoa, pakiwa mgogoro ikalazimika kurudishia mahari yako na chenyewe kurudishia. Mfano, bana, wewe unakuja kuoa, inabidi pawe spare ya mama mkwe. Sawa? Ukatoa, si unapenda? Na pia inabidi utoe koti ya baba mkwe. Ngapi? 500,000. Spare ngapi? Sijui kama 600,000, 700,000 ukatoa. Mahari yenyewe sijui 2,000,000. Siku atajikhulu, anakurudishia milioni yako 2 na 600,000 kama ni 7 za spare ya mama mkwe, anakurudishia na 500,000 ya koti ya baba mkwe. Wale wa binamu wenye kupenda penda hela za haramu wote wafateni, wachange hela wakurudishie hela yako. Haya mambo hayajulikani. Binamu mnakula haramu, Sheikh. Siku ya kujikhulu rudisheni hela ya watu. Ni dini hii. Au ni kulukune kwa maneno ya ulama. Mtu anaweza kusema Sheikh siku hizi anatuponda sisi wanawake, hatupendi siku hizi. Nishasikia hiyo mashtaka. Sheikh siku hizi anatusambua sisi wanawake. Siku alikuwa Saudia, alikuwa kidogo anatuhurumia, anatutetea, lakini siku hizi hatutetei. Msikilize sasa Fauzan. So mimi ni Fauzan, anasema hivi: kullu ma qubida bisababi nikah kakiswati li abiha au akhiha fahuwa min almahr. Kila kitu ambacho kimechukuliwa sababu ya ndoa, kama mfano nguo ya baba au ya kaka, ni mahari na yenyewe. So mimi tena sinibebeshi mzigo mimi. Faida nyingine ya adabu nyingine, ukimpa mahari ya haramu mwanamke, ndoa ni sahihi, lakini ile mahari tunaiweka pembeni, utampa nyingine, utampa nyingine sahihi. Sawa?